Hiyo tunaweza kuanza tu ili tusipoteze muda sana, maana pia tuna uchovu mwingi. Basi Nyanjura, tuletee ombi la kufungua.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa rehema na wema wako. Asante kwa nafasi hii nyingine tena kuweza kufanya majadiliano yenye lengo la kutuimarisha katika uongozi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu, kambariki mwalimu anayeanza na atakaye join baada yake, lakini zaidi sana tupatie usikivu na kuelewa. Ndivyo tunavyoomba kwa imani kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Okay, sasa tutajifunza Elda Lubeja, unaweza kushare screen. Tunajifunza nishani inaitwa Outdoor Leadership na Kiswahili uongozi kivitendo. Ni moja kati ya requirement ya SYL, lakini ni moja kati ya requirement ya kadi ya Silver Award. Ukienda kwenye zile nishani za kujifunza, mojawapo ni Outdoor Leadership. Na kwa hiyo tunatakiwa kujifunza na kuelewa hasa ndani yake kuna nini kwenye hii Outdoor Leadership. Ni nishani ndefu kidogo ambayo imeambatana na nishani nyingi, yani ni nishani ambayo ina nishani ndani yake. Sijui nikisema hivyo nakuwa naeleweka. Yani ni nishani iliyo na nishani ndani yake. Nishani ambazo ziko ndani yake ni nishani ya ukambikaji sehemu ya kwanza hadi ya 4, nishani ya backpacking, nishani ya fire building na camp cookery, na nishani ya hiking. Ziko nyingi tu, lakini mojawapo kati ya hizo ni hizo nne, kwamba kuna nishani ya ukambikaji sehemu ya kwanza hadi ya 4, kuna nishani ya backpacking, kuna nishani ya fire building, kuna nishani ya camp cookery, hiking pia. Kwa hiyo hizi ni nishani ambazo ziko ndani ya hii nishani ya uongozi kivitendo ama outdoor leadership. Kwa nini tunajifunza outdoor leadership? Na outdoor leadership imebase hasa kwamba sisi kama viongozi tunapaswa kuongoza kivitendo zaidi. Yaani vitendo vyake hasa ndio hivyo ambavyo tunaweza tukatoka kwenda kukambika sehemu nyingine. Je, tunaweza kuadapt hayo mazingira huko tunapokuwepo sisi binafsi pamoja na wale ambao tunawafundisha, mabalozi au kwa wale master guide, adventurers na watafuta njia. Kwa hiyo uongozi kivitendo sasa unaonekana, maana kiongozi mzuri ni yule ambaye anafanya kwa vitendo. Kwa hiyo uongozi huu wa kivitendo au nishani hii ya uongozi kivitendo imebase hasa kwenda nje na imezungumzia hasa yale maisha ya nje ya nyumba, yani ya kukambika. Utawezaje ukienda camp, utatakiwa kucamp nini, unatakiwa uende na nini, vitu gani vya msingi vya kuzingatia. Lakini katika camp pia we have hiking. Hiking mnaifanyaje? Katika camp pia we have backpacking. Hii sasa mtajifunza zaidi mkienda kusoma Gold Award. Gold Award kwenye survival camp unaambiwa uwe na backpacking. Yaani backpacking maana yake ni kwamba ni una camp, yani unatembea kilomita kadhaa kwa kucamp. Unabeba kila kitu ndani ya begi yako, everything unaweka kwenye begi yako, alafu unakuwa unatembea kwa mwendo, mfano utatembea labda kilomita 5, then mtapumzika, utapika, utaweka camp hapo, alafu then kesho yake tena unanyanyuka, unaendelea. Hiyo ndio tunaita backpacking. Alafu kuna haya mambo ya fire building. Haya pia na yenyewe tunafanya kambini. Kuna mioto ya kambi, kuna ule moto ambao, kuna moto wa kupikia, kuna moto kuna ule moto Ule wa, I mean, mnaweza mkaweka katikati alafu nyie mkawa mmeuzunguka. Kuna aina mbalimbali ya mioto. Kwa hiyo ndio maana wakaita fire building, lakini pia kuna hiyo mioto ya kupikia. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya nishani ambazo ziko ndani ya nishani ya uongozi kivitendo. Sasa hitaji linakuhitaji kwanza katika hii outdoor leadership, kwanza uwe umezifahamu hizi nishani. Yani mojawapo ni camping skill 1 to 4, yani I mean ukambikaji sehemu ya kwanza hadi ya 4. Ni lazima ili hitaji ulifahamu. Ni nishani nyingine ambayo iko ndani ya hii nishani. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu. Sasa ni nishani pia pana pia, kwa sababu hatuwezi tukasema tuanze kuizungumzia hapa, maana tukianza kuzungumzia camping skill sehemu ya kwanza utajifunza nini maana ya kambi, utajifunza unaenda kukambika eneo lipi, je ni salama eh? Tunapoendaga kwenye makambi huko, mfano mwaka huu tunategemea kuwa na kambi Bagamoyo, lazima mjue eneo ambalo mnaenda kukambika, je lina maji, lina usalama, halina wanyama. Hiyo ni camping skill sehemu ya kwanza. Kuna camping skill pia sehemu ya pili, unajifunza namna ya kukambika vizuri eh? Kuna camping skill sehemu ya tatu, ndio hii inajumuisha hayo mambo ya mioto eh? Huu moto ukae sehemu gani na una usalama gani. Kuna camping skill pia sehemu ya 4. Kwa hiyo ni vitu vipana sana ambavyo kwa Master Guide itabidi mjifunze kwa sababu ni hitaji ambalo linajitegemea. Lakini pia hata SYL tunashauriwa kujifunza kwa sababu tunafanya camping, tunaenda kukambika pamoja na ambassadors. Kwa hiyo ni vizuri pia kufahamu ukambikaji hasa umebezi wapi na wapi. Lakini pia nimezizungumzia hizo backpacking, nimezungumzia hiking, fire, building, zote zinajitegemea. Hitaji linakuhitaji wewe kufahamu hizo nishani kwa sababu ndio zinakuongoza wewe katika outdoor leadership. Lakini pia hitaji namba 3, unahitajika kufahamu huduma ya kwanza, first aid ni muhimu katika outdoor leadership. Why? Tumejifunza jana jinsi ambavyo tuliambiwa umuhimu wa first aid. Unaondoka wewe kama kiongozi, umebeba watoto, you don't know how to use first aid. Unaondoka wewe umebeba vijana au umeondoka mwenyewe, una matembezi, maybe you have a backpacking, unatembea, lakini you don't know nini first aid. Kwa hiyo ni muhimu pia kufahamu hii first aid, yani katika uongozi kivitendo. Kwa hiyo jana tumejifunza unapokuwa na hatari, unatakiwa ufanyeje, mtu akiwa labda ameng'atwa na nyoka, mtu akiwa amezimia, amedumbukia kwenye maji, ameungua. Tumejifunza jana. Kwa hiyo hiyo nishani pia inaingia humu kwenye outdoor leadership. Kwa hiyo ni muhimu pia kuzingatia hilo jambo. Mpaka hapo kuna mtu ambaye nimemchanganya au kuna mtu ambaye nimemwacha tunapozungumzia outdoor leadership? Kama hakuna aliyemwacha au kama kuna mtu hajaelewa hasa outdoor leadership inahusisha nini, karibuni kabla sijaendelea. Na kama tuko sawasawa, basi nisikie kutoka kwenu tuko sawasawa.
Wazi kiongozi.
Okay, thank you. Wengine?
Tuko sawa.
Okay, sawa. Sasa hitaji la 4 katika outdoor leadership tunaambiwa fahamu cha kufanya unapopotea njiani ili kushinda hali ya uoga na hofu. Uwe na uelewa angalau wa njia 4 za kuashiria kuomba msaada wakati unapopotea jangwani. Ili hitaji lipo kwenye unapokuwa ukifanya matembezi hiking, lakini ipo pia katika backpacking.
Kwa nini? Kuna mahali unaweza ukapotea uko kwenye matembezi, kuna mahali unaweza ukapotea uko jangwani. Sasa ufanyeje? Tunajifunza pia hata katika hiking kwamba unapo adventure tunategemea kuwa na hiking hivi karibuni, tutajifunza na kufahamu tunapaswa unapopotea au unapoona kiashiria fulani ufanye nini. Kwa hiyo uongozi kivitendo unakufundisha nini ambacho unapaswa kukifanya pale ambapo unakuwa umepotea au pale ambapo mnakuwa mmepotea, mmeenda mahali na mmepotea. Sasa anasema kushinda hali ya hofu unapopotea. Watu wengi hukabiliwa na woga wanapokuwa katika hali ya kutokujua la kufanya wakati wanajikuta wamepotea. Unaweza kuchukulia tu mfano wa kawaida, upo sehemu ambayo hujawahi kufika, yani umejikuta tu umepotea. Utakuwa uende njia fulani lakini umepotea. Aidha kuna wengine tunapotea, okay, maybe una drive ukajikuta umeingia njia nyingine, unawaza utatokaje ili utokee njia ambayo unataka upite. Mara kadhaa tunakuwa na woga na wasiwasi kwamba sasa nitatoboaje ili niweze kufika sehemu ambayo nataka kufika. Sasa anakuambia kitu cha kwanza unapopotea sehemu yoyote, either you have ulikuwa unatembea katika matembezi ya kawaida au labda ya hiking, umetoka na watoto. Kitu cha kwanza unapo usiogope. Kwa sababu gani? Uoga unaweza kukufanya usifikirie vyema na kufanya maamuzi ambayo hujayategemea kuyafanya. Kwa hiyo unaambiwa usiogope. Na katika kutokuogopa kwako unaambiwa kwamba unatakiwa wakati huo uvute pumzi na kisha kupumua na kupumzika. Kwa hiyo usiogope, shusha pumzi, pumzika kwanza, uweze kutuliza akili. Second, anakwambia omba. Hujui nini, kwanza hujui ulipo, umeshapotea. Kwa hiyo lazima utulie na kumuomba Mungu ili aweze kukusaidia uweze kufika sehemu ambayo unataka kufika. Tatu, kaa pale ulipo. Usianze kupepesa pepesa kutafuta sehemu nyingine kwamba unataka uende wapi, sijui urudi wapi. Anakwambia kwamba kaa pale ulipo. Ni rahisi sana kwa mtu kukupata ikiwa unakaa mahali pa aina moja. Hii inakusaidia vipi? Tulienda survival camp ya Gold Award, ilikuwa ni mwaka juzi. Mkiwa mnaanza matembezi kikawaida mkiwa mnaanza matembezi mnakuwa na msururu, yani hampotezani kwa sababu wote mnakuwa mmeondoka pamoja na mnakuwa na guide. Kwa hiyo anawaongoza, mnajikuta tu labda group A mnaonana, group B lile pale, group C lile pale, mnakuwa mnaonana. Lakini mnapofikia kwenye hali ngumu, unajua hiking kuna visehemu ambavyo ni vigumu. Unatembea mnajikuta sehemu nyingine ya kupanda mlima, kwa hiyo mnajikuta labda wenzenu mmewaacha nyuma, nyie mmetangulia, au unaweza ukajikuta, mnaweza mkajikuta group jingine mmeliacha umbali mrefu sana na nyie mpo sehemu nyingine. Sasa nini ambacho kinatokea? Au unaweza ukajikuta katika group lako mko watano, lakini ukakuta wenzako wako mbele, wewe uko nyuma. Unaambiwa kwamba ni vizuri ukatulia sehemu ambayo ulipo, ukiona kwamba kuna hatari yoyote ya kupotea, au aidha utaona kwamba umepotea. Kwa sababu gani? Njia ilikuwa inaeleweka moja wakati mnatembea. Ni rahisi hata ukigundua kwamba okay, nilikuwa katika grupu fulani, mimi Magi, lakini wenzangu wanaweza wakanirudia kwa sababu wanajua njia ambayo nilikuwa nimefanya nini, nimepitia. Lakini ukianza kupepesa kutafuta njia nyingine, utapotea zaidi na kufanya wenzako ambao walikuwa wanapita hiyo njia kukosa zaidi. Kwa hiyo ndio maana unashauriwa uweze kutulia mahali ambapo ulipo. Ni rahisi sana hata wenzako kupata. Kitu cha nne anasema sikiliza sauti za wanakambi wenzako au watu wengine mliokuwa mnatembea nao, ambao mlikuwa mmekaa nao pamoja, labda eneo la kambi au sehemu yoyote ile ambayo mlikuwa mmeenda katika matembezi au sehemu yoyote ambayo mlikuwa mmeenda kuweka kambi. Ukitulia vizuri ni rahisi hata Mnajua mkiwa eneo la kambi au mkiwa eneo lolote ambapo mmeenda kutembea, ni rahisi sana kuanza kusikia. Ukitulia vizuri ni rahisi kusikia huku magari yapo, huku watu wanaongea, huku kuna nini, ni rahisi. Wakati huo umeshafuata process zote za kutulia huko, kuomba, ndipo sasa unaambiwa usikilize sauti. Inaweza ikakusaidia kuweza kupapata pale ambapo ulikuwa umepotea. Na anasema kama hayo unaweza kusikiliza magari, maporomoko ya maji, mito, ndege au kitu chochote kile. Angalia pande zote, labda utagundua kitu ambacho kinaweza kuelekeza kwenye mwelekeo sahihi. Hiyo namba 5. 6, ikiwa una filimbi, puliza filimbi yako. Ukiwa hauna filimbi, piga kelele kwa sauti kubwa. Mtu aliyepo karibu anaweza akakusikia na ikawa rahisi pia kukusaidia. Rudia kila baada ya dakika 15 na hakikisha unasikiliza kila baada ya kupiga kelele. Hiyo ni njia pia ya kukusaidia wenzako kuweza kupata huko mahala gani. Ikiwa unayo ramani au dira, jaribu kutafuta mabonde au miito. Namba 8, unaweza kujaribu kutafuta njia, lakini kamwe usiende mbali zaidi kutoka eneo lako la mwisho ambalo ulikuwa umepotea. Panda kwenye mti au kilima. Sehemu kubwa ya kutazama inaweza kuonyesha alama uliokosea kutoka katika mwinuko. Unaweza ukapanda kwenye kilima na ikawa rahisi pia kugundua njia ambayo ulikuwa aidha umepotea na uko ukanda upi sasa. Na 10, anasema kila muda, ikiwa muda umesogea sana na jua linazama, ni vyema ujitayarishe kutumia vyema jioni hiyo kwa maandalizi ya usiku. Sasa anakuambia andaa mahali sahihi pa kukaa wakati wa usiku na uwashe moto. Kwa hiyo katika hitaji la uongozi kivitendo, kipengele cha 4 inakufundisha wewe kama kiongozi utawezaje kujisaidia pale ambapo unakuwa umepotea, au wewe kiongozi uko na vijana umepotea, ufanyeje sasa ili uweze kufanya nini? Ili uweze kutoboa, kuondokana na hiyo hali ya kufanya nini, ya kupotea. Sasa anasema njia ya kuomba msaada. Njia ya kuomba msaada, anasema piga simu kwa kuomba msaada. Anasema siku hizi hii labda ndio njia bora zaidi kwa kusaidia kupata msaada. Ikiwa umejikuta katika shida na unahitaji msaada, simu ya mkononi labda ndio jambo lako la kwanza. Kwa hiyo unaambiwa kwamba upige simu, itakusaidia zaidi, au unaweza kutuma ujumbe, au unaweza kufanya mawasiliano sehemu ambayo utaweza mtu kwa urahisi kukusaidia mahali ambapo ulipo. Kitu kingine, piga filimbi kama una filimbi, chora alama za ishara. Anasema fanya ishara ya huzuni kwa kukusanya mawe, matawi na au vifusi katika kufanya herufi. Hii ni ishara inayotambulika kimataifa na kutoa msaada. Unaweza kufanya ishara. Kuwasha mioto mitatu ya ishara. Kuna aina mbalimbali za mioto. Sasa unaambiwa pia unaweza ukawasha mioto ile ya ishara. Waweza pia kuwasha mioto mitatu ili itoe ishara ya kuomba msaada. Fanya mioto katika mstari au pembe tatu, ufanye uwe mzuri na wenye joto. Kuna nimesema kwenye hii fire building ndio hapo utajifunza aina mbalimbali za mioto. Nitakapo share hizi notes mtaona hizo aina mbalimbali za mioto ikoje. Kwa hiyo kuna mioto ambayo ni ya ishara. Kujifunza utaona kuna mioto ya ishara ambayo inaweza kukusaidia mahali ambapo umepotea mtu kugundua huko maeneo yapi. Anasema ishara ya kioo au kuashiria kuomba msaada. Namna ya kuonyesha ishara ya kioo kwa kutumia kioo husika au kioo cha upana wa inchi 3 au 5, uwe na kioo cha aluminium, sehemu ya nyuma iwe imefunikwa na pia sehemu ya kuona iwe na kifaa maalum. Unaweza pia kutumia kioo. Sasa hapo ndio mpaka uwe nacho. Kwa hiyo unapokuwa umepotea, hizo ndio njia ambazo za kukusaidia wewe uweze kupatikana au kujikwamua na kutoka sehemu ambayo umepotea. Anasema kitu cha tano katika nishani hii ya outdoor leadership, jua angalau shughuli 4 zinazoweza kufanywa na watu wa shughuli 4 za kufanya siku ya Sabato ambazo zinaweza kutumiwa katika mazingira ya nje kama mvua inanyesha. Yaani shughuli 4 ambazo unaweza kuzifanya katika siku ya Sabato ambapo mazingira yako wewe mvua inanyesha. Anasema kitu cha kwanza, shughuli za kawaida za kufanya. Kaa kila mtu kwenye duara, zunguka duara na kila mtu au anaweza kuongea neno lake, mnaweza mkawa na hadithi mbalimbali. Mpo kempu na siku ya Sabato, shughuli gani ambazo mnaweza kuzifanya ambazo zinaweza kawa njema siku hiyo ya Sabato. Kwa hiyo mnaweza anashauri ya kwamba mweke duara, mnaweza mkawa mnazungumza, mna hadithi mbalimbali, au mnaweza mkajifunza pia nishani zingine tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawafanya muwe pamoja. Kitu kingine, shughuli za Sabato, kuna ile michezo ya Biblia, mnaweza mkaifanya, mnaweza pia mkajifunza nishani za viumbe vya asili, mnaweza pia mkasimuliana hadithi mbalimbali za Biblia. Mnaweza mkatumia njia za vikaratasi, mkapeana maswali, mkajishindanisha. Hizo ni shughuli mbalimbali ambazo mnaweza mkazifanya siku ya Sabato. Lakini kitu kingine anasema mnaweza kuwasha moto wakati wa mvua. Ukienda katika camping skill au ukambikaji sehemu ya 4, utaona ni moto gani ambao unaweza kuwasha mvua inapokuwa inanyesha. Hilo ni hitaji la outdoor leadership. Nazungumzia mambo ya Sabato. Kitu cha sita katika hitaji hili la outdoor leadership, anasema fanya yafuatayo katika mpangilio wa nje. Yapi sasa? Anasema moja, panga na kufundisha nishani ya viumbe vya asili kwa kundi la vijana. Nishani yetu hii imebase hasa ni outdoor leadership, lakini imebase hasa ukambikaji wa nje. Yaani tunazungumzia unapokuwa umeenda kufanya camp mahali, uko na vijana, uko na watu kadhaa, mpo kama kikundi, vyovyote vile, au mmeenda watu wawili. Haya ndio mambo ya kuzingatia mnapokuwa mkiwa mmeenda huko kambini. Sasa anasema mnaweza mkajifunza nishani mbalimbali za viumbe vya asili katika kundi hilo la vijana, mkafundishana. Kuna nishani nyingi za viumbe vya asili, nyingi sana. Kuna nishani za wanyama, kuna nishani za miti, ziko nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo mnaweza mkajifunza mnapokuwa huko katika kambi. Anasema mnaweza mkaamua pia mnapokuwa mmeenda huko kambini, mkawa mmepata sehemu ambayo mnaweza mkaenda mkaweza kuona viumbe vya asili vyenyewe. Mnaweza kwenda kuona aina za wanyama, mnaweza pia mkaenda kuona asili mbalimbali ya mimea na vitu vingine. Itasaidia zaidi katika kujifunza kwa kuona. Saidia kufundisha ujuzi wa nishani yoyote inayohusiana na kambi au kufundisha mahitaji ya darasa katika vijana hao wakubwa. Madarasa hayo yanahitaji kama ni watafuta njia, wafundishwe watafuta njia katika madarasa yao, na kama ni vijana wakubwa pia au ambao ni mabalozi au na vijana wakubwa zaidi pia wafundishwe hii nishani pia outdoor leadership ambayo imebase hasa katika maisha ya nje. Lakini pia anasema katika wakati wa kambi fahamu mahali ambapo hospitali inapatikana kwa karibu zaidi. Unaweza kutumia njia zifuatazo. Unaweza kutumia ramani, unaweza kutumia njia ya asili. Kwa hiyo ni vizuri sana mnapokuwa eneo la kambi mkajua chochote kinaweza kikajitokeza. Pamoja na kwamba mtakuwa mnafanya zile first aid, lakini kwa usalama mzuri zaidi Ni vizuri kujua hospitali ambayo iko karibu na eneo lenu la kambi, itasaidia zaidi pale ambapo mtu anaweza akaugua. Katika wakati wa kambi, fahamu kwa ufasaha maeneo ambayo msaada wa karibu unaweza kutokea, unaweza kupata, mfano polisi, au mnaweza pia, kuna changamoto zinaweza zikatokea za uvamizi labda, unaweza pia kukatokea wanyamapori wakali ambao wanaweza kuattack. Kwa hiyo ni vizuri sana kufahamu eneo la msaada wa karibu kutoka kwa polisi. Ni muhimu sana kuzingatia hivyo. Okay. Kitu kingine cha saba katika outdoor leadership anasema kwa kutumia Biblia au maandishi ya Mama Ellen G. White, jifunze jinsi maisha ya nje yanavyokuwa sehemu ya wahusika wafuatao katika Biblia. Wamezungumzia watu wengi sana ambao tunawafahamu. Mmojawapo ni mtu kama Musa. Tunamfahamu Musa jinsi ambavyo aliwaongoza Waisraeli. Tunamjifunza yeye kama kiongozi ambaye aliweza kupita kila aina ya sehemu. Tunamfahamu Musa jinsi ambavyo alipita jangwani miaka 40, jinsi ambavyo walimlalamikia. Wewe kama kiongozi unajifunza nini katika outdoor leadership? Unaweza ukaenda sehemu na watoto, unaweza ukaenda sehemu na vijana, vijana mkapitia changamoto nyingi. Aidha mmeenda sehemu ya kukambika ina shida ya maji. Mfano kama sisi mwaka jana Pathfinders tulienda eneo la kambi ambalo lina nyoka wengi, na Ambassadors lilikuwa na nyoka wengi, alafu lilikuwa na kwanza lilikuwa na majani marefu, yani mnafika mnaanza kuwaza kwenda kuslash tu, alafu ndo mtafute sehemu nzuri ya kukambika. Lakini ilikuwa na shida ya maji sana, yani mnabeba maji umbali mrefu. Sasa wewe kama kiongozi umeenda na watoto huko, unafanyeje? Kwa hiyo tunamjifunza Musa jinsi ambavyo aliweza kuwavumilia na aliweza kuvumilia changamoto ambazo alikutana nazo. Tunamjifunza mtu kama Daudi wakati wa utawala wa Mfalme Sauli. Anasema Sauli alikuwa ameazimia kumuua Daudi. Kama matokeo, Daudi alikimbia kwenda jangwani ambapo alijiunga na kikundi cha watu. Tunamjifunza Daudi jinsi ambavyo alipitia changamoto, alitaka kuuawa. Wewe kama kiongozi pia lazima ujifunze kitu kutokana na hawa watu ambao wameshapita. Mtu kama Elia, mtu kama Joshua, mtu kama Yesu. Amini, tunamjifunza Yesu jinsi ambavyo alijaribiwa na shetani, alipitia changamoto nyingi, lakini zote alizivuka. Kwa hiyo katika outdoor leadership inatufundisha jinsi ambavyo hata sisi tunapaswa kusimama kwa namna gani tunapokuwa tunapitia changamoto, na changamoto hizi tunaziona tunapokuwa tukienda maeneo nje na nyumbani kwetu ambako tunaishi. Kwa hiyo tunasisitizwa katika outdoor leadership ya kwamba tunapaswa kusimama pale ambapo tunapitia changamoto nyingi ambazo tunaweza tukakutana nazo maeneo ambayo tunakuwa tumekaa. Naomba kufahamu kama Daktari ameshaingia humu ili nisimalize uhondo aliokuwa ameuandaa. Okay, naona hajaingia. Sawa, basi tuendelee. Mpaka hapo jamani, sijui tunaelewana au naenda kasi au kuna mahali na katika response yenu itakuwa nzuri zaidi.
Tupo pamoja, uko vizuri mwalimu.
Aya, sawa. Ehe, sasa tunaenda, tuko hitaji la ngapi? La 8. Huenda wengine wanaweza wakawa wanashangaa ni kitu gani hiki. Yaani tunapojifunza honors au hizi awards from GC zinakuja kwa maswali. Wale ambao wameshafundisha kama kina Roda, kina nani mwingine, labda na Nyanju pia, nadhani watakuwa wanaelewa zaidi. Yaani hizi nishani mara nyingi tunakuwa tunajifunza kwa mfumo huu wa maswali ambao unatuguide nini hasa katika tuzo, I mean katika nishani husika, inakuwa inatusaidia kuchambua na kujibu hayo maswali, na ndivyo inavyokuwa inaishia hivyo.
Mambo yafuatayo ni ya kuzingatia katika mazingira ya kambi unapokuwa na kundi la vijana. Kwanza, usalama wa kambi. Usalama wa kambi ni muhimu sana. Na anasema usalama wa kambi, lazima unapoenda kambini ubebe shoka, ubebe kisu. Usalama wa mimea yenye sumu lazima uwe, yani hivyo ni vitu vya muhimu sana kuzingatia katika usalama wa kambi. Anasema usalama wa moto kambini ni muhimu sana. Lazima ujue moto unawashwa wapi. Usije ukajikuta unawasha moto ndani ya tent. Ni hatari sana. Kwa hiyo you should know moto unapaswa kukaa wapi hasa. Washa moto mahali ambapo ni salama. Inapaswa kuwa umbali wa futi 10 katika pande zote. Usiwashe moto chini ya matawi yanayozunguka. Usitumie petroli, mafuta ya taa au chochote kitakachofanana na hayo wakati wa kuwasha moto. Siku zote ujifunze kuwasha moto bila kutumia vitu hivyo. Ukijifunza kwenye fire building utajifunza namna gani ya kuwasha moto, au ukijifunza katika camping skill sehemu ya 3 utajifunza unapaswa kutumia nini unapowasha moto. Yaani tunashauriwa tusitumie sana eneo za camping, petroli, sijui mafuta ya taa, no, si salama sana. Usiwashe moto juu ya vitu vyenye kuwaka kama vile nyasi au majani. Weka vifaa vya kuzima moto karibu na mahali mlipowasha. Weka vifaa vya kuzima moto karibu na mahali mlipowasha moto ili kuvitumia vinapohitajika visiwe mbali sana. Usiondoe kuni au magogo yanayowaka kutoka ndani ya moto wakati unawaka. Ni vyema kuzima mara moja cheche za moto ambazo zitatoka ndani ya moto ili zisisambae mbali zaidi. Vaa viatu sahihi unapokuwa karibu na moto. Usiwashe moto wakati hali ni mbaya sana. Mfano wakati wa upepo mkali sana, si vizuri sana kuwasha huo moto, au hali ya ukame sana. Kwa hiyo usalama wa moto kambini umebezi hivyo. Usafi wa mazingira, hayo katika mazingira ya kambi. Anasema ikiwa umeweka kambi katika eneo ambalo lina vyoo, itakuwa vyema kama mkivitumia. Ikiwa umeweka kambi jangwani au msituni, ni vyema kujenga vyoo vizuri na kuhakikisha usalama wake na usafi wake. Usalama mzuri wa mazingira katika kambi yoyote ile ni vyoo. Tunashauriwa kujenga vyoo na tunafahamu ya kwamba ukienda kambini kuna vyoo ambavyo huwa tunavijenga. Kujifunza camping skills sehemu ya pili inakueleza unapaswa kujenga choo umbali wa mita. Hata hapa pia anasema ni vyema kujenga choo kwa umbali wa mita 60 kutoka katika chanzo chote cha maji, na umbali wa mita 30 kutoka kambi ilipo. Ni muhimu sana kuzingatia hivyo. Unapokuwa katika kambi unapaswa kuzingatia usafi binafsi. Haimaanishi ya kwamba tunapoenda kuishi maisha ya nje ya nyumba huko kambini kwamba ndio tuwe wachafu. Hapana. Tunaambiwa tuzingatie usafi wa namna zote. Usafi ni muhimu sana, mahali unapolala, mahali unapokula, mahali ambapo unaenda kujisaidia, zote hizo ni lazima ziwe safi. Sheria za usalama wakati wa kuogelea. Hizi pia zimezungumziwa katika kipengele hichi cha mazingira ya kambi. Sheria za usalama wakati wa kuogelea ni muhimu sana. Anasema usiende kuogelea ukiwa peke yako, hiyo ni namba 1, ni muhimu sana. Hii inatusaidia pia katika tunapokuwa tunaenda na vijana wetu sehemu zozote zile za kuogelea. Usiende kuogelea ukiwa peke yako. Usiogelee bila kuwa na watu wazima karibu yako. Usiingie kwenye maji kuogelea hadi ujue maji yana kina kirefu kwa urefu kiasi gani. Unapotembea kwenye ufukwe, mito na maziwa, vaa viatu vya kinga. Utajilinda dhidi ya vipande vya glasi na miamba mikali. Hapa najaribu kuelezea tu usalama gani wa kuzingatia unapoenda kuogelea. Vimezungumzwa vitu vingi sana, naamini vingi tunavifahamu. Tumeshaenda kuogelea, tumeshaona ajali nyingi za kuogelea. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia vitu vya muhimu unapopeleka hata watoto kuogelea, unapopeleka hata vijana. Hivi ni vitu vya muhimu sana kuvizingatia katika outdoor leadership.
Sheria za maisha ya kambi ni zipi? Sheria za maisha ya kambi, kila mtu amtendee mwenzake kwa heshima kubwa. Ni muhimu sana. Watu wanaweza, wakati mwingine unaweza tu ukachukulia kambi ni kama tu umeenda tu kufanya, yani umeenda tu kufanya vitu ambavyo havitakiwi kuwa na sheria. Kambini kuna sheria. Kwa hiyo ni vizuri kumtendea mwenzako kwa heshima kubwa sana, kama ambavyo unaweza kutenda unapokuwepo nyumbani katika familia. Usiondoke kwenda mahali popote peke yako. Hii ni sheria ya kambi, ni muhimu sana. Toa taarifa kwa kiongozi wako ajue unaenda wapi kwa usalama zaidi. Daima siku zote tembea mkiwa watatu bila kusahau Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tunawafundisha pia hata watoto tunapoenda kambini. Unajua tunapoenda kwenye haya makambi makubwa ambayo yanaunganisha kama makanisa 9 hadi 10 na zaidi, kila sehemu, kila watu wanakambika maeneo yao. Na unapokambika tunawafundisha watoto ya kwamba sehemu yoyote ambayo unaenda, hata kama unaenda kutembelea kambi la mwenzako, you should have another, yani uwe na mtu pembeni yako. Usiende kwa usalama zaidi, huwezi jua nini ambacho kinaweza kipata ukiweza kutembea peke yako. Kwa hiyo ni muhimu sana. Anasema daima siku zote, okay, usiwashe moto bila kuwa na mtu mzima. Fanya mazoezi ya usalama katika kuzima moto. Fanya mazoezi ya kutumia shoka. Vaa vazi linalotakiwa mahali husika. Ni muhimu sana. Hizo ni baadhi ya sheria za kambi na nyingine nyingi ambazo zimeelezewa katika nishani yetu hii. Anazungumzia pia utunzaji sahihi wa Sabato kambini. Anajaribu kueleza jinsi ambavyo hata tunapokuwa kambini tunapaswa kutunza Sabato kama ambavyo tunatunza tunapokuwa majumbani. Tunafahamu utunzaji wa Sabato hasa ukoje. Ni muhimu sana kuzingatia hivi. Anasema orodhesha angalau njia 6 unazoweza kutumia kuweka mazingira ya maisha nje ya nyumbani kuwa mazuri na ya kuwa yenye furaha zaidi. Anasema katika eneo mlipo hakikisha unapiga picha, yani kuchukua picha tu, acha alama za miguu. Mnafanya kambi lenu kuwa zuri mnapokuwa mkichukua picha, ni kumbukumbu nzuri ambazo mnajiwekea. Hakikisha unaokota takataka zote zilizopo. Italifanya pia kambi lenu kuwa safi na smart. Anasema pendelea kufanya shughuli za maburudisho, ni vizuri sana. Tumia mashua au mitumbwi badala ya boti za injini. Tumia viatu vya theluji. Anasema fanya mazoezi ya usalama wa moto. Daima kaa mahali ambapo ni salama. Shiriki katika miradi ya kusafisha jangwa na mbuga. Okay? Anajaribu kueleza tu jinsi ambavyo mnaweza kuweka mazingira yenu au mnaweza mkatumia njia nyingine nzuri za kufanya kambi yenu kuwa bora, kwenda sehemu mbalimbali, labda kama ina mtumbwi mnaweza mkaenda mkapita sehemu yoyote labda ya mbuga, labda ya jangwa, mnaweza mkafanya hiking, mkaifanya kambi lenu kuwa nzuri na lenye kuvutia na lenye burudani za kutosha. 10 na mwisho, sifa 10 za kiongozi katika outdoor leadership. Kwanza, kiongozi wa vijana ni mtu mvumilivu sana, ni mtu mwenye upendo, ni mtu anayejiandaa vizuri. Anaweza kuwa rahisi kutambua, anafanya vitu kwa wakati, aliye tayari kuwajibika, mtu aliye mkomavu, aliye na mpangilio, mwenye rehema, mwenye haki, mwenye uwezo wa kuamua, mwenye shauku ya jambo, mwenye hamu ya kukamilisha jambo, mwenye huruma, mwenye kujitolea, mwenye ushawishi, mwenye ujasiri na mtu asiyejisifu au kujiinua. Hizo ni sifa zaidi ya 10 za kiongozi bora. Kwa nini ameliweka hili katika outdoor leadership? Tumeona huko juu jinsi ambavyo tunapoenda katika mazingira ya nje, ni mazingira tofauti na yale ambayo tulikuwa tunaishi. Tumeona unaweza kupitia changamoto, tumeona unaweza kupitia challenges, tumeona unaweza kupitia aina yoyote ya kitu ambacho hujakitegemea. Lakini tumejifunza pia jinsi ambavyo unapaswa kupangilia kambi lako, jinsi ambavyo unapaswa kuwa msafi. Tumejifunza pia jinsi ambavyo Jinsi ambavyo unapaswa kuepukana na hatari zozote ambazo zinaweza zikawa mbele yako, aidha kwa kupotea, aidha wanyama wakali na namna nyingine yoyote. Kwa hiyo kiongozi tumejifunza kwa ujumla jinsi ambavyo wanapaswa kuwa na upendo kwa wale anaowaongoza na kwake binafsi. Anapaswa kuwa mvumilivu, anapaswa kuwa kiongozi ambaye atapangilia vitu vyake vizuri. Hapaswi kuwa mtu mwenye kujisifu, hapaswi kuwa mtu mwenye kiburi na vinginevyo. Tunategemea kumuona kiongozi ambaye anaongoza vijana anawajibika, mkakamavu, anaweza kuorganize mambo na kupangilia wakati wote akaenda sawa sawa. Pale ambapo umekutana na challenge huko na vijana, tunategemea kwamba kwa sababu umejifunza outdoor leadership utawaguide hao vijana kuwatuliza mpaka wafike sehemu ambayo wanatakiwa kufika. Hii unaiweka kivitendo zaidi pale ambapo wewe kama kiongozi utatoka na kwenda kukambika nje. Mimi nimeshaenda makambi kadhaa, sio mengi sana, lakini nimeshaenda makambi mengi na katika kila aina ya kambi ambayo tunaenda tumekuwa tukifanya sana is hiking sana na hizi backpacking tunazifanya sana. Unapewa watoto 10, unaambiwa sasa wewe ndio utakuwa guide, uhakikishe unawarudisha hao watoto wakiwa salama, na mnapitishwa kwenye a lot of challenges. Hiking kuna alama mnawekewa, mnaenda magrupu tofauti, unaweza ukajikuta wenzenu wanawapoteza makusudi tu ili tu mpotee. Sasa wewe kama kiongozi umepewa hao watoto, unafanya nini? Kwa sababu utakuwa umejifunza outdoor leadership, basi utaelewa ni namna gani ya guide vizuri ili kwamba watoto hao waweze kuwafikisha salama, na hata kama mmeshindwa kufikia target, yani mmeshindwa kufikia lengo kutokana na kitu ambacho mmepewa kukifanya, lakini usalama wao ni muhimu sana. Ni muhimu sana kuwarejesha salama au nyote kurudi salama. Hii inatusaidia pale ambapo tunajifunza hizi nishani kama ambavyo tumejifunza leo, ili kuwaokoa na kuwalinda vijana ambao tunawaongoza. Naomba nikaribishe kama kuna swali au kama kuna nyongeza. Kwa upande wangu mimi nitakuwa nimeishia hapo kabla sijazungumza vitu vingine. Swali lolote, nyongeza yoyote, na wakaribisha.
Naomba kuuliza, baada ya kujifunza hii outdoor leadership, hitaji hapa linakuwa ni nini? Ni mtihani au ni kufanya kuandaa kitu gani?
Mara nyingi nishani hitaji lake ni mtihani. Yaani mara nyingi hitaji kubwa ni mtihani. Kwa hiyo tutategemea kuwa na mitihani. Tunaweza tukawa na mitihani kutoka kwa viongozi wetu wa juu, au aidha sisi binafsi walimu tunaweza tukaandaa mitihani ili kuweza kukamilisha hili takwa. Kwa hiyo mara nyingi nishani zinakuwa na mitihani. Nadhani nitakuwa nimekujibu vizuri, Nyanjua.
Asante.
Mimi na swali.
Karibu.
Kwa hiyo inamaanisha kwa kila nishani itakuwa ni equivalent kwa kila kwa mitihani.
Kuna mara nyingi SYL ni staff, tunaitaga hivyo, hainaga mitihani. Lakini na ndio maana hitaji likakuhitaji wewe ufundishe. Kwa it means kwamba ukishafahamu hiyo nishani inahusiana na nini, basi uende ukawafundishe vijana. It means kwamba umeielewa wewe na ukawafundishe vijana. Lakini katika kuwafundisha kwao lazima uwafundishe kwa vitendo. Yaani muhakikishe kwamba mtaenda kuifanya. Kuifanya vipi? Mtaenda kukambika. Kuifanya vipi? Mtafanya maybe survival camp. Kuifanya vipi? Kama ni issue inahusiana na uinjilisti, mtafanya uinjilisti. Kama ni issue inahusiana na first aid, mtahakikisha mmefanya first aid. Kwa hiyo hapo utakuwa pia umetimiza takwa.
kuwafundisha na kwa kumfanya kivitendo. Naamini Linda nitakuwa nimekujibu swali lako.
Ah, okay. Sababu yani mimi nimeuliza ili ingekuwa vyema tukajua ni vitu gani ambavyo tutakuwa tunafanya mitihani on ili tuweze kuwa tunaweza kujiandaa vizuri. Kwa sababu kuna mtu nilikuwa naongea naye katika kuongea akaniambia ya kwamba wao kwenye mwaka wao walifanya mtihani wa first aid kwa mfano.
Yeah, I know about that. Mara nyingi first aid huwa inafanywa kwa mtihani, lakini ni njia za kufanya mtu aelewe zaidi na kufahamu uelewa wake kama ameelewa. Kwa hiyo mnaweza kuamua kutumia kwa njia ya mtihani au kutokutumia kwa njia ya mtihani. Kwa hiyo zote pia ni njia. Kwa hiyo yani si haimaanishi ya kwamba mimi nakumbuka wakati nafanya master guide nilipewa mitihani miwili na nilifeli yote first aid. Sijawahi kufaulu first aid mimi. Yaani katika somo kwangu gumu ni first aid. Kwa hiyo nilifanya mtihani wa kwanza nilifanya na nikafeli na wote, yani sio mimi tu, yani sisi wote mwalimu wetu wa kipindi hicho alifundisha master, I mean first aid, tulikuwa tunapewa mitihani usiku, umeshachoka, umeenda camp umechoka, alafu unapewa mtihani. Kwa hiyo wote, alafu anakupa maswali magumu. Kwa hiyo yani si kwamba when you do, ukifanya mtihani ukafeli, yani kwamba ndo haimaanishi hivyo. Tunapima uelewa, na ndio maana mara nyingi yani sasa hivi tunataka sana tuondokane na mambo ya kukaa na kufanya mtihani. Kikubwa uelewe, kikubwa ueleweshe vijana wako, kikubwa uweze kuitumia hiyo kitu ambayo unajifunza. Huo ndio umuhimu wake. Kwa hiyo okay, nimejaribu kucheck na Chiganga nikamuuliza sofa, akanishauri ya kwamba tunaweza tukaandaa mitihani yetu personal as kanisa. Kwa hiyo tutaona tutapimana kwa njia ya kivitendo zaidi au kwa njia ya kuandika pia, zote zinaweza zikawa njia bora.
Okay.
Yeah. Jamani, kuna mwingine mwenye swali? Ukimya unaonyesha mmeelewa kupitiliza. Ukimya unaonyesha hakuna maswali. Okay, basi nitashare kwenu hii document, alafu pia nitashare kwa faida ya, sijui nisemeje, kwa faida ya kuielewa outdoor leadership zaidi, kwa sababu kuna matakwa yametuhitaji kufahamu camping skill sehemu ya kwanza hadi ya 4. Kuna takwa limetuhitaji kufahamu hiking, kuna takwa limetuhitaji kufahamu cookery, what nimesema fire building and cookery. Kwa hiyo nitashare hizo document zote, mnaweza mkawa mnazipitia muweze kuielewa hii nishani vizuri zaidi. Hata backpacking pia nitashare kwa sababu ni takwa ambalo liko within this session. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwa undani zaidi na kwa upana, ili utakapoulizwa hata unaweza katika kusainiwa kadi lako, let's say la Silver Award, kama hitaji ambalo umeshajifunza la outdoor leadership, unaweza kuuliza hey, katika outdoor leadership umejifunza nini, vitu gani vya muhimu? Kwa hiyo kwa faida pia ni vizuri mkaifahamu hayo mahitaji yake ambayo tumeyapitia. Kwa hiyo nitashare hizo document zote, mnaweza mkawa mnazipitia ziweze kuwasaidia zaidi. Kwa kusema hayo, nawashukuru kwa kuattend darasa la leo. Mungu akitujalia kesho basi tutamalizia session na Dr. Ombi ambayo tulikuwa hatujamalizia. Alafu tukiweza kama session yake itakuwa fupi, basi tutapitia pia nishani ya uinjilisti kwa ufupi, haina mambo mengi, nishani ya uinjilisti. Alafu tutaona huko mbele basi ambavyo vimebakia, itakuwa imebakia nishani gani, mtanikumbusha ili tuweze kukava hayo mahitaji ya nishani tumalizane nayo. Na nilisema ya kwamba hizi nishani zina base kote sehemu mbili. Kwa Master Guide tumeona, japokuwa tumepitia outdoor leadership, lakini tumepitia tu mambo ya camping. Mnaona humo humo tunaingia humo humo, kwa hiyo inakuwa rahisi kukamilisha baadhi ya mahitaji ya nishani. Mungu awabariki. Basi ni muombe, naamini.
Mwalimu,
Karibu.
Kwenye kadi hapa naona kuna nataka tu kujua kama ziko kwenye hiyo nini document tutakayo share. Naona anasema kuna pia ya mafundo, kuna sijui elimu ya msingi ya kwata na paredi.
Yeah. Okay, kwa sababu tumefanya hiyo camping na nitashare, itakuwa rahisi kwenu zaidi. Basi mafundo is practical sana. Ni practical, yani ile lazima tumuite mtaalamu anayejua kuyafunga kweli kweli. Kwa hiyo nyingi sana sana itabidi tufanye practical. Kuna ambassadors wazuri sana wanajua kufunga mafundo, walijifunza. Tutakutana ana kwa ana ili mjue namna ya kufunga mafundo. Nyingine umesema nini? Kwata. Kwata mtajifunza kabla.
Kwata, paredi,
Kwata na paredi mtajifunza mkiwa mnakaribia ile uvishaji na nini mtafundishwa, lakini tunaweza tukajifunza pia ya theory, lakini imekaa practical sana, ila tutapitia pia theory yake, haina mambo mengi pia.
masimulizi ya Kikristo.
Hiyo tutaipitia. Hiyo tutaipitia, masimulizi ya Kikristo tutaipitia.
Sawa.
Jamani, mwingine mwenye swali kabla tujafunga?
Mi nina swali, Teacher Margaret.
Karibu Madam Ivon.
Hii ya mafundo unakumbuka tulifanyaga kule nani?
Yeah, naikumbuka.
Tulifanyaga kule wapi? Turiani.
Tulifanya yes, Turiani.
Does that count?
Yes, ndio hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Najua wewe hapo.
Does that count? That's what I'm saying.
Yes. Yes.
Okay.
Yeah, wewe unafaida.
Kwa hiyo vitu tulivyojifunza Turiani vinaweza vika apply hapa.
Yeah, kwa sababu kuna hitaji pia na kuhitaji ufanye nishani ya ziada. Kwa hiyo wewe ambaye tayari umeshazifundisha na kuzifanya, kwako wewe ni rahisi.
Okay. Sawa sawa, thanks.
Yes, kuna wale ambao wameshafanya itawasaidia. Itawasaidia sana wale ambao tayari wameshafanya. Na wale ambao pia kwa adventurers kama wazazi kina Madam Melinda, mmeshafundisha watoto tuzo zina count humo. Kwa hiyo mzitunze zile tuzo ambazo watoto wameshajifunza na nyie mmesaidia kuwafundisha, zote zinajumuishwa humo, zitawasaidia.
Sawa.
Haya, basi sijui Elda Sando namuona yupo humo, atuletee ombi la kufunga then tupumzike.
Basi tuombe. Mungu wetu, Mungu mtakatifu, Mungu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kipindi hiki ambacho umeruhusu tumekuwa nacho. Tunashukuru kwa Mwalimu Margaret ambaye umempa fursa ya kugawa ambavyo umemkirimia kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Tunapoenda kupumzika kwenye vitanda vyetu, tupatie usiku ambao umejaa heri na baraka zako ziandamane pamoja nasi. Wabariki waumini wenzetu, bariki kanisa lako, na zaidi ya yote Mungu, haya tunayojifunza yaweze kuwa mbaraka kwa watu wengine, kwa sababu ndio lengo kubwa. Tunakushukuru na tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi mpaka wakati mwingine. Tunaomba tukiamini kwa jina mkombozi wetu Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amina.
Barikiwa.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.